Mgeni wetu yeye ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji safi na usafi wa mazingira kutoka Kigoma, kwa kifupi tunaita KUWASA. Kwa majina yake yeye ni Poas Kilangi.
Ndio.
Karibu sana kwenye Baragumu Live.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe leo, na lengo kubwa hapa ni kueleza Watanzania kama tulivyozungumza, nini mkoa wa Kigoma unafanya hasa katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji safi, lakini pia huku ukisimamia usafi wa mazingira.
Asante sana.
Kwa uchache, hebu tueleze kwanza, unaweza kutamka tena jina lako vizuri kama nimelikosea, lakini kikubwa tuambie, tupatie salamu kutoka kwa wana Kigoma. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Poas Kilangi, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma.
Ndio.
Ndio.
Na kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na imani na viongozi wetu wakuu.
Okay.
Mm.
Nikisema viongozi wetu wanaoongoza Wizara ya Maji, namaanisha Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Naibu Waziri wa Maji Mary Prisca Mahundi, pamoja na Katibu Mkuu Profesa Jamali Kitundu, pamoja na Naibu Katibu Mkuu Mwajuma Juma Waziri.
Ndio. Mm. Mm.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, kwa zina kabisa ya viongozi wetu wakuu mpaka sasa hivi bado amekuwa na imani nao.
Mm.
Mabaraza la mawaziri yamebadilishwa vipindi kadha wa kadha, lakini viongozi wetu wakuu wameendelea kuwepo madarakani.
Ndio.
Hii inaonyesha kwamba viongozi hawa wakuu wanaupiga mwingi, na kuupiga kwao mwingi, basi sisi wasaidizi wake tunawasaidia kwa hali ya juu sana, hususan katika ile dhama ya kumtua mama ndoo kichwani.
Mm. Ndio.
Unapozungumzia maji, upatikanaji wa maji hususan katika mkoa wetu wa Kigoma,
Ndio.
Mm.
hawa viongozi wetu wakuu ni tangulia kuwataja hapo juu, kwa maana kwamba wanaopiga mwingi, wanasimamia vizuri miradi ya maendeleo, wanasimamia vizuri fedha za mlipa kodi, wanasimamia vizuri na maelekezo wanayotoa kwa sisi wasaidizi wao, basi sisi tunawasaidia vizuri kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale maazimio au yale maagizo wanayopewa.
Ndio.
Unajua maagizo yanatoka kwa Mheshimiwa Rais, yanafuata kwa ile cheni mpaka kuja kutufikia sisi viongozi tunaowasaidia katika ngazi ya mikoa, wilaya, kata hadi vijiji.
Mm.
Kwa hiyo nikizungumzia mkoa wetu wa Kigoma hususan katika upatikanaji wa maji, kwa sasa Kigoma imefunguka.
Ndio.
Nikisema Kigoma imefunguka, imefunguka kweli kweli.
Mm.
Kigoma ya sasa hivi sio Kigoma ya miaka 10 iliyopita.
Mm.
Ndugu mtangazaji, kama hujawahi kufika Kigoma, na kukaribisha Kigoma sasa hivi ufike, ujionee mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita.
Kwa sasa.